Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii Rais wa Marekani Donald Trump alianza tena mikutano ya kampeni baada ya yeye na mke wake kutembelea huko sinagogi la Tree of Life Pittsburgh, ambapo mtu mmoja mwenye silaha aliua watu wapatao 11 Jumamosi iliyopita. Hebu tuungane na Mkamiti Kibayasi kwa taarifa kamili.
Rais Trump na mkewe Melania pamoja na mwanawe Ivanka aliyebadili dini na kujiunga na dini ya Kiyahudi ya mumewe Jared Kushner walikwenda pamoja katika eneo la sinagogi huko Pittsburgh. Baadaye Trump na Melania waliweka mawe ya kumbukumbu katika nyota 11 za Daudi nje ya sinagogi. Kitendo cha kuweka mawe hayo katika makaburi au eneo la kumbukumbu ni utamaduni wa Kiyahudi. Kundi kubwa la waandamanaji ambalo halikubaliani na ziara ya Rais Trump liliandamana karibu na sinagogi.
The president's visit was very much a distraction.
Nafikiria ziara ya rais ilikuwa ni ya kutuvuruga. Nafikiria iliingilia na kutuzuia kama jamii kuendelea kuomboleza.
Waandamanaji hao pamoja na baadhi ya wanasiasa na viongozi wa Kiyahudi walimtaka Rais Trump asiende Pittsburgh mpaka pale atakapokemea utaifa wa wazungu. Waandamanaji hao wanamtaka rais kuacha matamshi ya chuki na kuwataka watu kupendana. Rais Trump anapinga kabisa wazo kwamba matamshi yake ndiyo yanasababisha ghasia za chuki kutokea na amelaani shambulizi hilo. Waathirika wa kwanza wa mauaji hayo walizikwa siku ya Jumanne. Haya yanatokea siku 6 kabla uchaguzi wa katikati ya awamu, na wachambuzi wanasema anatumia masuala hayo kuwataka wafuasi wake kujitokeza kama jinsi wa Democrat walivyohamasishwa kushiriki katika uchaguzi huo.
Asante sana Mkamiti Kibayasi. Na huko New York, katika jiji isiyolala julikanalo kama New York City, kuna eneo maarufu la bustani liitwalo Central Park. Bustani hii inawaendesha farasi wengi katika maeneo mbalimbali, wakipokea wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani. Tukutane basi na mmoja wa madereva wa farasi hao ambaye anazungusha watu akizungumza juu ya yale anayoyaona kutokana na maneno ya rais wa Marekani Donald Trump huenda yakaathiri vipi biashara yake.
Kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita, Christina Hansen amekuwa akifanya kazi ya dereva wa gari la farasi mjini New York. Yeye na farasi wake mwenye umri wa miaka 12 anayejulikana kama Oreo huonekana wakizunguka kwenye barabara za jiji hilo na hasa kwenye bustani maarufu ya Central Park.
I am a New York City carriage driver.
Mimi ni dereva wa gari la farasi hapa New York. Nimekuwa nikiendesha gari hili kwa miaka 6. Kabla ya kuja hapa nilikuwa nikiendesha Philadelphia. Kwa ujumla nimefanya kazi hii kwa miaka 12. Mbele yangu ni farasi wangu Oreo. Ana umri miaka 12 na amekuwa akiwasafirisha watu hapa Central Park kwa miaka 7.
Hansen ni mmoja wa madereva wachache wa farasi waliozaliwa hapa Marekani. Wengi wao ni kutoka mataifa ya kigeni yakiwemo Ireland, Uturuki, Russia na Mexico. Wakati rais wa Marekani Donald Trump akiendelea na juhudi zake dhidi ya wahamiaji, waendesha farasi wengi wanaeleza kuwa wameingiwa na wasiwasi.
People have been really worried.
Watu wengi kwa hakika wanaishi kwa hofu. Kwenye kazi yetu hii, unajua kuna wahamiaji wengi wanahofia litachowafanyikia iwapo watasimamishwa na maafisa wa uhamiaji forodha ICE. Nini kitakachowafika wao na familia zao? Je, wataendelea kukaribishwa hapa mjini na pia kwa biashara zetu? Na sio hilo tu, hata sisi kama waendesha farasi tumeona mabadiliko kutokana na sera za Trump kwenye biashara yetu.
Hansen anasema kuwa yeye huwa na mazungumzo mazuri na wafuasi wa Trump pamoja na wanaomkosoa. Hata hivyo, anasema kwamba ombi lake ni kwamba Wademokrat watachukua udhibiti wa bunge wakati wa uchaguzi wa katikati mwa muhula wiki ijayo. Tangu miaka ya 1860, madereva wa gari za farasi wamekuwa wakikusanyika kwenye mtaa wa 59 wa Manhattan kusubiri abiria na wamekuwa kivutio kikubwa kwa watalii tangu wakati huo kwenye bustani ya Central Park.
Asante sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo kutoka jiji isiyolala, jiji la New York. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo. Kwaherini.